Habari ndugu wa Tanzania, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tumezindua ripoti yetu ya haki za binadamu tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2019. Ripoti hii imeainisha mambo mbalimbali ambayo tumeyaona kama uvunjifu wa haki za binadamu kwa mwaka 2018. Cha kusikitisha ni kwamba uvunjifu mkubwa mbali na mambo mengine ni unyanyasaji mkubwa wa haki za watoto. Kumekuwa na matukio mengi ya ulawiti, kumekuwa na matukio mengi ya ubakaji dhidi ya watoto. Nikiongea kama mama, nikiongea kama mwanaharakati wa haki za binadamu, ni kitu ambacho kinasikitisha. Na inasikitisha kuona kwamba matendo haya yanafanywa na watu wa karibu. Katika kuangalia hii hali ya haki za binadamu, ya hasa kwenye hali ya watoto, tumegundua baba, mama, wazazi wa kambo, baba mlezi, mama mlezi, dada wa kazi, kaka wa kazi, mjomba, shangazi, babu ndio wamekuwa wakifanya vitendo hivi. Kwa hiyo nimeona niliongelee hili kuambia jamii kuwajibika kuhusu kuwalinda watoto. Sheria ya mtoto ya mwaka 2009 pamoja na kanuni zake ni sheria nzuri kuhusu ulinzi wa mtoto. Inaelezea namna ambavyo kila mtu ana wajibu wa kumlinda mtoto, sio mzazi peke yake wala sio mlezi peke yake, hata jamii. Ukiona mtoto anaonewa, ukiona mtoto anafanyiwa vitendo vya ukatili kama ulawiti, hebu toa taarifa polisi, na sheria imeeleza vizuri tu. Ukiona hauko mbali na polisi, kuna maafisa ustawi wa jamii. Ukiona maafisa ustawi wa jamii wako mbali, katoe kwa kiongozi yoyote wa serikali aliyeko karibu yako ili mtoto aweze kupata haki yake. Lakini ukishatoa taarifa usikae kimya. Kuna masuala ya kesi, kufuatilia kesi mahakamani. Uende ukatoe ushahidi, kwa sababu kwenye makosa ya jinai hakimu hawezi hata siku moja kumfunga mhalifu bila kuangalia ushahidi usiokuwa na shaka. Kwa hiyo nitoe wito kwa familia zetu. Watoto wanatakiwa waanze kulindwa kwenye ngazi ya familia. Wazazi na walezi tumekuwa busy sana na shughuli mbalimbali ambazo ni vizuri kufanya kazi, lakini pia utenge muda wa kukaa na watoto. Na vile vile uhakikishe unalala na mtoto wako kama ni mdogo bado umri wa kulala. Lakini kama anaweza kulala mwenyewe, acha alale mwenyewe. Usimwache alale na mjomba na shangazi na nani ambao huna uhakika nao, labda wametoka, huna uhakika na maadili yao, kwa sababu vitendo hivi vinafanyika manyumbani. Haki za watoto ni haki za binadamu. Asanteni sana.